Watukufu wa Kiislamu, tangazo, agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo kwamba ametuhimiza ni pale aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kuidhulumu nafsi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kumegawika katika aina mbili. Aina ya kwanza ni kuja kujikuta kwamba unaidhulumu nafsi yako katika mwezi mtukufu kama huu, bifili ma la yuhibbuhu Allah wa yardah, pale utakapokuja kujikuta kwamba unayafanya mambo ambayo hayapendi Allah wala hayaridhii, hapo itakuwa umeidhulumu nafsi yako, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu ukubwa wa dhambi ambayo kwamba utaifanya katika mwezi wa Rajab ni tofauti na vile ambavyo kwamba utaifanya katika mwezi ambao kwamba tumemaliza, pengine Jamadul Ula au Jamadul Thani. Utakuja kujikuta kwamba athari yake katika mwezi wa Rajab ni kubwa sana. Na aina ya pili, ndugu yangu Muislamu, ya kuidhulumu nafsi ni pale ambapo kwamba utakuja kujikuta kama tunavyojikuta sasa hivi kwamba wallahi ni wachache illa ma rahimallah, aliorehemewa tuna Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni wachache tuliobadilika tukajiona kama kwamba tuko wapi na tuko katika siku gani na tuko katika mwezi gani. Naishu kama kunna naishu min qabl, kwamba maisha yetu tunaishi kama ambavyo ilikuwa tunaishi tu kwenye Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamadul Thani, hakadha, lakini hakuna mabadiliko. Sasa hii ni kwa sababu kwamba ndio tukawekewa wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tunakumbushana watukufu wa Kiislamu kwamba tutanabahi. Aina ya pili utakao kuja kujikuta umeidhulumu nafsi yako ni kuja kupitwa na mwezi kama huu, ukakosa zile fadhila na yale matunda ambayo kwamba yako katika mwezi kama huu, kwa sababu kwa wowote madamu ni mtukufu, basi na katika mwezi kama huu hasanat zitakuwa zinazidi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukitofautisha na vile ambavyo kwamba ilikuwa tunafanya hapo kabla. Kwa hiyo mama kana, kwa hali yoyote ile, ndugu yangu Muislamu, usikubali kupoteza umri wako. Umri ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana. Usikubali kupoteza wakati wako. Wakati ni kitu ambacho ndugu yangu Muislamu kina thamani iliyokuwa ni kubwa sana. Ikipita saa, ikipita siku, ikipita wiki, ikipita mwezi, basi elewa ukipita mwaka ndio umekwenda huo. Sasa itakuja kwa mujibu wa vile ambavyo kwamba utakuwa umejiandaa.